Kwa majina mimi naitwa Wilbert Masingiri, alimaarufu naitwa Baba Mdogo, wengine wananiita Willy Parachichi. Na kwa nini jina limekuja Willy Parachichi? Jina limekuja Willy Parachichi kwa sababu mimi nimekuwa mdau wa kwanza katika wilaya ya Karagwe kuanzisha kitalu bora kabisa cha kisasa cha parachichi, tena sio parachichi tu, parachichi za kisasa aina ya Hass kama unavyoziona hapa. Imefikia hatua mtu akija kukuomba namba yako ya simu au kutaka kukueleza ili akutofautishe na watu wengine waliopo kwenye contact yake, lazima atofautishe kwa kutokana na kazi ulio nayo. Kwa sababu sisi tunadili na parachichi, basi wakaamua kusema basi tutakusave Willy Parachichi. Sasa kama ni Willy Parachichi, ni mzalishaji wa parachichi aina ya Hass, parachichi ambazo ni za kisasa zinakuwa ndani ya muda mfupi, ambapo katika wilaya ya Karagwe tumejikita sana katika eneo hili la Kayanga. Tupo hapa barabara kuu inayotoka Bukoba kuelekea Murushaka, na tupo karibu kabisa na benki ya Posta ambapo inaitwa TPB, na kwa upande wa huku pia tunapakana na TANESCO ya wilaya. Sisi tumeamua kujikita katika kilimo cha parachichi kwa sababu katika hali ya kufuatilia hali ya hewa ya wilaya Karagwe tukagundua kwamba zao hili la parachichi ya kisasa linaweza kustawi kwa ubora kabisa katika wilaya hii. Basi kutokana na changamoto za hapa na pale, na sisi tuliamua kulima kule chini. Changamoto ya kupata miche iliyo bora ya kisasa aina ya Hass ikawa ni changamoto sana kwetu. Tukaamua sasa, kwa nini tusiwasaidie wakazi wa wilaya ya Karagwe na mkoa kwa ujumla katika kuzalisha zao la parachichi? Tukaamua kuandaa kitalu hichi kama unavyokiona, ambacho ni cha kisasa kabisa, hata kwa kuangalia tu, ili tuweze kupata mbegu bora kabisa za parachichi aina ya Hass ambazo ndo ziko katika ubora mkubwa katika soko la dunia. Kwa kuunga juhudi za mama ambaye amekuwa akienda sehemu tofauti tofauti kutafuta masoko ya parachichi na mazao mengine la aina ya Hass, ambapo ukiangalia kwenye kitalu chetu utaona kwamba tunazo mbegu nyingi sana za kutosha, japo hii haitutoshi. Tunao mpango wa kufungua kitalu kiwe kikubwa mpaka huko mpaka kule chini, kwa sababu eneo lote bado ni la kwetu. Tunataka tutengeneze kitalu kikubwa, tuwawezeshe wakulima wengi zaidi waweze kulima zao la parachichi ambalo aidha inaweza ikawa ni zao mbadala kwa kile ambacho wilaya inazalisha. Kama mnavyojua wilaya ya Karagwe ina mazao mengi, lakini zao la parachichi linaweza kawa zao mbadala kwenye mazao mengine na likamuingizia na kumnufaisha mkulima kwa namna moja ama nyingine, akaweza kupata kipato kikubwa tofauti na alivyokuwa akipata kwenye hayo mazao mengine. Ndipo mimi Willy Parachichi nikishirikiana na mkurugenzi wangu Jimmy Online Cash Point tukaamua kuanzisha kitalu hiki hapa, na hiki tunadili na project ya parachichi za kisasa tu. Tunawakaribisha sana watu ambao wanaweza kutuunga mkono sisi pia wakaweka juhudi ya kulima zao la parachichi. Miche tunayo ya kutosha. Hii katika wilaya hii ya Karagwe watu walikuwa hawajalima sana zao la parachichi. Kwa hiyo tulichokifanya, kwa sababu hali ya hewa ya hapa ni nzuri, tukaamua kuchukua mbegu zile za kienyeji, parachichi la kawaida ambalo ni wakulima wanalima kawaida siku zote. Ile mbegu ilibidi tuzitafute kwa wananchi, tukawatangazia wananchi, wakaweza kutuletea mbegu ambazo tulikuwa tukizinunua, tunatengeneza kitalu, tutaenda kukiona hapo pembeni, tunazisia chini, alafu ndo tunakuja tunaziweka kwenye viriba kama hivi unavyoona ambazo ziko. Baada ya hapo kama mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, tunazifanyia tunasema budding kutoka katika mashamba makubwa ya Njombe, ambao Wamekuwa wakitusaidia sana kupata vikonyo ambavyo tulikuwa tukija tukichukua vile vikonyo tunakuja kuvipandikiza hapa, vya kuja kutuletea mbegu za kisasa. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunapata mbegu iliyo bora na ya kisasa. Ile kikonyo tunapokuja kukipandikiza kwenye mbegu ambayo ni mche ambao umekuwa ni wa kienyeji, inaisaidia kwa sababu hii ya kienyeji inakuwa imezoea mazingira ya huku, ni rahisi zaidi hii mbegu ya Hass ambayo tumepandikiza pale juu iweze kunyanyuka kwa haraka na ikue kwa wepesi zaidi. Yangu kwa Watanzania, kwa Wanakaragwe, kwa Wanakagera ni kwamba tujikite zaidi kwenye zao hili la parachichi, kwa sababu ni zao ambalo ukilipanda baada mvuno wake utanufaika sana, na sio utanufaika tu labda kwa ndani ya miaka miwili mitatu labda ikaribika. Una uwezo wa kulivuna hili zaidi ya miaka 50 mpaka miaka 70. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba mje kwa wingi, miche ipo ya kutosha. Yani miche ni ya kutosha hapa. Kwa wilaya ya Karagwe tunawashauri kuanzia mwezi wa 9, nadhani ndio itakuwa ni muda mzuri sana wa kuanzia mwezi wa 8 mwishoni, mwezi wa 9 itakuwa ni wakati mzuri sana. Tunawakaribisha sana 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 kwa sababu miche tunayo ya kutosha na tunapambana kuhakikisha tutakuwa na miche mingi, japo hatuwezi kuitosheleza kwa kadri jinsi ninavyotaka, lakini kwa kuanza tu watu watapata miche ya kutosha.